Ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na tupo katika kwa siku yetu hii ya leo tukielezana masala ya hija. Wiki iliyopita tulikuwa tumejaribu kuelezana kwamba aina za hija, tukasema aina ya kwanza ni al-ifrad, na ifrad maana yake kufanya hija peke yake kisha ukafanya umra peke yake. Aina ya pili tukasema ni at-tamattu, ni kuanza na ibada ya umra ukapumzika kidogo kisha ukaingia katika ibada nzima ya hija. Kisha tukaja kusema al-qiran. Al-qiran maana yake ni ibada ya kuunganisha zote mbili, unafanya ibada ya hija na umra wakati mmoja, na kila kitu kinahesabika ndiyo kipo katika ibada nyingine. Kwa mfano, idha saa baina safa wal marwa kana hadha sa'yu anil hajji wal umrata ma'an, hii inakuwa kutokana na hija na umrati ma'an, pamoja. Kwa sababu tulikuwa katika nguzo, tulikuwa katika kuzieleza nguzo za hija, ikatulazimu kuja kuzisoma hizi aina, sababu kama tunavyojua katika mambo ya arkanul hajj, moja katika hizo ni nini? An-niyya, ambayo inafahamika kwa maana ya ihram. Ihram ma huwa niyatu dukhul fi nusuk, nayo ni hija ya kuingia katika ibada ya hija. Sasa kwa kuwa tumeshaelewa zile aina, inakuwa wepesi kwetu sisi kueleza na kuambiana nia. Kama inavyojulikana kwamba ibada zote hazikubaliki isipokuwa kwa kutia nia, na nia ndiyo inapambanua au inafanya tamiz baina al-aada wal ibada. Kwa idha arada ya hujja, atakapotaka mtu kuhiji, ayanua biqalbi, anuie kwa moyo wake, bilisanihi, na pia kwa ulimi wake, sirran, afanye siri, ndio sunna. Anuie kwa moyo wake na pia kwa ulimi wake afanye siri. Aseme vipi? Kuna namna mbili za kunuia hii hija. Kwa mfano sasa, ukiwa unapokesha uchangane na yote, na ukanuia umra peke yake na hija pia ukanuia peke yake, hukuchanganya. Kuna namna mbili za kunuia, ambayo unasema nawaitu alhajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, nawaitu alhajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, nimenuia na kukusudia kutekeleza ibada ya hija na kujiharamishia kwa hiyo hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni namna ya kwanza katika manuizi. Au kwa namna ambayo niloisema mwanzo, wanaunganisha mwisho wanasema labbaik allahumma bihajjatin, yani wanafanya ni kitu kimoja kusema nawaitu alhajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjatin. Wanaunganisha namna kwamba nimenuia kutekeleza ibada ya hija na nimeharamishia kila kilichokuwa halali kutokana na hii ibada ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nimekuitikia ewe Mwenyezi Mungu wangu kwa kutekeleza ibada ya hija, ndio labbaik allahumma bihajjatin, nimekuitikia ewe Mwenyezi Mungu wangu kwa kutekeleza ibada ya hija. Hivi ni katika moja pia ya manuizi maulama wamesema, lakini kutokana mara nyingine labda inatatiza na kama vile kufupiliza, watu wakachagua kusema neno hili tu labbaik allahumma bihajjatin, nimekuitikia Mwenyezi Mungu kwa kufanya hii ibada ya hija. Sasa wengine wakasema ndio inatosheleza hiyo.
Wa nia na nyepesi, kwa sababu kusudio kubwa ni kukubali ule ulingania Mwenyezi Mungu na kuingia. Lakini baadhi ya maulama wakasema nia ina utaratibu wake, kwa lazima kwanza uiseme nia, sio kwa sababu nimekubali kuja. Wewe ile kiasi cha kuandaa safari mpaka kufika kule unapokwenda, maana yake umekubali tayari. Sasa ile kama ni kudhihirisha na atadharru na kujisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposema labbaik Allahumma bihajjatin, nimekuitikia utukufu ni wako ewe Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo zote mbili hizi zinaswilihi kwa nia, wala hakuna haja kama tulivyoona baadhi ya maeneo na baadhi ya taasisi kwamba lazima useme labbaik Allahumma bihaji. Ukisema kwamba nawaitu alhajja wa ahramtu bihi, haja nia yako haijasihi. Kama nia haijasihi, maana yake na hija hamna. Hakuna kitu kama hivyo, kwa sababu nia ni intention ya mtu, ile kutamka ni talaffuz, ile tension yako kupitisha katika moyo kwa mimi nimekusudia kuja kutekeleza hii ibada ya hija, hiyo ndio nia. Sasa hizi ni shakliyati tunasema, ni mambo ya mapambo ya nje, yawezi kuvunja jambo, au kwa sababu kwamba hii ndio haifai moja kwa moja, kwa sababu kutaka rai yako mtu anaweza kuuliza labbaik Allahumma bwana, ndio hadithi hivyo kuja basi na ibada nyingine zote zile tunavonuia utuambie hadithi. Mtume sasa akatuambia innamal a'malu binniyat, nia zote zinaenda kwa amali zote zinakwenda kwa nia. Ndio maulama sasa wakaweka kwenye swala wakasema useme hivi, kwenye funga useme hivi, kwenye saumu useme hivi, kwenye haji useme namna hii. Sasa kwa hiyo hakuna ubaya ikitokezea mtu amezisema, kuzisema zote mbili ndio aula zaidi, ukasema kwamba nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjatin, hiyo ndo inayotakiwa. Labbaik allahumma bihajjatin, nimekuitikia wewe Mwenyezi Mungu mlezi na kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya hija. Sasa hii ni ifradi tunasema, na hivyo kadhalika ukinuia umra, basi na wewe utasema hivyo hivyo kwamba labbaik allahumma, utaweza kusema kwamba nawaitu al-umrata wa ahramtu biha, kwa sababu ni umra, wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma bi umratin, utasema namna hiyo. Hiyo tumekwenda kwenye nini? Kwenye ifradi ya kwanza ya hija, ya pili ni umra. Yani nawaitu umrata wa haramtu bihi wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma bi umratin. Kwa hiyo ile kule imestaqil kwa hija na hii imekuwa imestaqil kwa nini? Kwa umra. Sa idha arada an ya'tamira, idha arada an yahuja wa ya'tamir, sasa nataka kufanya hija na kufanya umra kama vile tunavyosema qiran. Atanuia vipi katika qiran? Atanuia namna kwamba atasema nawaitu alhajja wal umrata, kwa sababu zote mbili, nawaitu alhajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjatin wa umra. Sababu zote mbili anazisema. Sasa ima utatoshelezeka na nia hii tu, au utatoshelezeka pia na utatoshelezeka na kipande cha pili ukasema labbaika allahumma bihajjatin wa umrata. Kwa hivyo ukasema nimekubali, nimeitika kwa wewe Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada hizi mbili, ibada ya umra na pia ibada ya hija. Lakini nia hii itakuwa kwa nani? Kwa mtu ambaye muqarin, yani yuqarinu ibada, anazifanyisha ziwe pamoja ibada kama hizo. Ama ikiwa ifradi kwa utangulizi ambayo utazinuia, na kama ikiwa ni maan, yani qiran, utaweza kunuia kama tulivyosema kwamba nawaitu alhajja wal umrata wa haramtu bihima, lakini utasema kwamba nawaitu labbaik allahumma bihajjatin wa umra. Wa idha arada al-ihram, na pia akitaja kunuia sasa kuingia katika ihram min ghairi, pasina mfumo kama huo uliokusudiwa, kwamba atasema maneno yafuatayo: nawaitu alhajja, nawaitu alhajja labbaik allahumma bihajjatin wa umra. Hiyo ndio tumemaliza. Na ikiwa sasa yeye Anataka kufanya tamattu'an, atabidi aseme nawaitu al-umrata ila al-hajj, nawaitu al-umrata ila al-hajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, wa ahramtu biha lillahi ta'ala, nawaitu al-umrata ila al-hajj wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, labbaik allahumma bi'umratin ila al-hajj. Atasema namna hiyo, au labbaika umratan ila al-hajj, yafaa. Lakini kwa kuwa inakuwa inaanza umra, unaweza pia ukasema labbaika umratan lillahi ta'ala, yote inasihi. Kwa nini napenda kubainisha namna hii? Ili isiwe kishindo. Mara nyingine tunaona zile taasisi kwa mambo haya madogo inakuwa mpaka mtu sasa wanajengenea shaka, wanatiana shaka kwamba utakuwa hija yake haijasihi bwana, nia yenyewe aliyosema sio iliyokubalika. Akasema nia nyingine, nia ni wewe kusudio lako kumwambia Mwenyezi Mungu mimi nafanya kitu fulani, hiyo ndio nia. Sio lazima labda kwa matamshi maalum yalohusika moja kwa moja kwamba ukitofanya matamshi hayo maana itakuwa huna hija. Hapana. Sasa mfano labda amekusudia kufanya ibada yote katika hizo, akamkusudia mwingine, yani maana sio yeye. Kama vile tunavyosikia watu wanakwenda kuhijiwa, kama mtu anaweza kumfanyia umra ndugu yake. Sasa atasema vipi? Wa idha arada al-ihram an ghairihi qal nawaitu al-hajja an fulanin wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjati, kwamba nimenuia Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya hija kwa ajili ya fulani, kama an Muhammadin an Said, yani kwa ajili ya fulani, na utemshe inaya na nguvu juu yake. Na kuna njia pia itlaq, ukawa wewe husemi chochote katika hizi na ikakubalika, ambao wanasema maulama ni niyatu al-itlaq, wa huwa an yaqula nawaitu al-ihrama lin-nusuk, bas wakasema nawaitu al-ihrama lin-nusuk, itasarifika yenyewe kwamba iende kwenye umra itakuwa umra, ikienda kwenye hija itakuwa hija, huko katika sura ya ifradi itakuwa ifradi, huko katika sura ya kukutanisha itakuwa kukutanisha. Namna hiyo pia maulama wametuwekea ili tuone kwamba ule wepesi. Thumma yasrifuhu ila ma bihi, kisha ataanza sasa kuelekea katika lile ambalo alikuwa amekusudia kwa kuanza zile ibada zake mbalimbali za hija. Lakini nia tu ta'liq al-ihram, kuwekea kutungikia nia ya ihram kwamba labda kile jambo fulani ndo nitafanya hivi. Kwa mfano nawaitu al-ihram ka ihrami Zaidi, nimenuia kuhirimia ka ihram kama alivyohirimia Zaidi. Kuna wakati mtu hajui ile ibada inakwenda vipi au jambo linakwenda vipi, akasema nimenuia bwana kama alivyonuia fulani. Baadhi ya ulama wakaingiza msamaha kwamba yule fulani kama ametia nia usahihi, basi na wewe umepata, kwa sababu attention yako ni umeshaiweka nia, isipokuwa kutamka ile matamshi yakawa mengi ya Kiarabu kuweza kuyatamka na ukawa una mashaka na nia yako na somo yako. Kwa hiyo hivi ndio tunavyotakiwa tufanyeje, tuishi katika kutumia nia. Na ibada hii ya hija siri yake kubwa sana, ili ukitaka uipate haya yote tunayosema haya, lakini ujitahidi mambo ya sunna sunna yote uyatekeleze, ndio ibada yako ya hija itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ni huo ni upande wa nguzo za hija, nayo ni al-ihram. Sasa ihram maana yake ni ile kutia nia ya kufanya ibada, nia ya an-nusuk. Kuna ihram pia mavazi, inshallah tutakuja kueleza. Na pia kuna ihram sasa, ihram ili ipate kuswihi, sio kila sehemu utanuia nia yako ipate kuswihi, sio kila sehemu utanuia. Wale wanaosafiri kwa usafiri wa anga, kuna maeneo wakifika watapewa taarifa, wanatia nia zao. Wale wanaosafiri bari watafika mipaka, wataambiwa watatia nia zao. Almuradi kwamba ni kitu kimewekewa udhabiti maalum Sio mtu atajifanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo pia ihram ya miqat ni pia ni darsa katika kukumbushana. Allah kijalia tutakumbushana siku nyingine zetu, kutokana na dharura kidogo tutasimama hapa leo darasa, tutaendelea. Tumejifunza au tumekumbushana namna ya nia baada ya kuzijua zile njia au turuq anwai za hija. Inachofuatia ni nia, na nia ni kama hivyo. Muhimu tu watu kuzingatia nia ni wewe na Mwenyezi Mungu, haina haja ya kufanya ugumu na uzito kuambia watu. Mtu ameweza kusema labbaik Allahumma bihajjatin, labbaik Allahumma biumratin, inatosha. Ingawa kusema kwa ukamilifu ndio bora, ukasema nawaitu haja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, hiyo pia inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna khilafu kwamba ile labbaika ni kama vile imeingia katika talbia, na talbia ni kumkubali Mwenyezi Mungu, na wewe hali ya kutoka hapo mpaka kwenda kule, maana yake umkubali Mwenyezi Mungu ule wito wake, na Allah amekufanyia wepesi, ndio maana umekwenda. Kwa hiyo lazima utie nia, nia kama nia. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin, خصوصا إخوانا في فلسطين يجمعهم في الأرض من المظلومين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم برحمتك الراحمين. صلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.